Wabunge wameendelea kutafuta suluhu mbadala ya kurejesha hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi kuwa sheria ya CDF ya mwaka 2013 siyo halali. Hata hivyo, wazazi wa wanafunzi walionufaika kutokana na hazina ya CDF wanahofia kuwa watoto wao hawatarejea shuleni kwani wengi wamefukuzwa kwa kukosa karo.
Albert Oyunge, mchuuzi katika jiji la Nakuru, anatukaribisha nyumbani kwake Jawadho Njoro. Hapa tunampata mwana wao Esther Bosibori akisoma. Wiki mbili zilizopita, Esther ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Njonjo alifukuzwa kwa deni la karo ya shilingi 30,000.
Si by the way tuko na stress vile niona mtoto amekuja, nikamwambia sasa kenye iko mpaka next year ndio ende shule. Sasa ndio maana alikuja huku.
Tangu alipojiunga na kidato cha kwanza, Esther amenufaika na ufadhili wa hazina ya CDF. Hatua ya mahakama kuu kusema hazina hiyo si halali ikitia doa mipango yake.
Iko changamoto kweli kwangu juu mimi kuweza kulipia huyu mtoto pale mahali yako na hiyo shule ni national school ni ngumu sana. Mimi nilifikiria kama ninaweza enda nitoe huyu pale mahali yako nimlete day school, lakini nikapata siwezi. Siwezi kwa sababu huko niko na deni.
Licha ya wanafunzi wenza kusalia shuleni kwa masomo, Esther Bosibori amekuwa nyumbani kwa takriban wiki mbili kutokana na ukosefu wa karo. Hii leo bado ana matumaini kuwa wasamaria wema watamsaidia ili kufanikisha ndoto yake maishani. Katika mji wa Ogembe, Bomachoge, Kisii, Clifford Giosora anamsaidia mzazi wake kufyeka shamba. Clifford ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Kebabe, ila amesalia nyumbani kwa mwezi mmoja sasa kwa deni la karo ya 16,000.
Nilifukuzwa school fees, nimekaa nyumbani kwa mwezi moja. Sasa naona shida katika hii masomo yangu.
Saa hii nashindwa nifanye vipi, sijui sasa kama hiyo CDF wataturudishia iendelee kutusaidia ama ni vipi. Sasa naomba serikali tuangalie kama sisi wazazi wenye hatujiwezi.
Mita chache kutoka boma hili tunampata Esther Ogega, mwanafunzi wa kidato cha tatu ambaye pia amefukuzwa.
Ako nje, ako na balance ya 27,500 na hii mwezi wa mwaka wa form 3 iko karibu kumalizika, kuna mwaka mwingine taenda kuanza, hiyo pesa itaendelea kuwa nyingi sana.
Kwa wazazi na wanafunzi hawa ni matumaini kuwa wabunge wanaotarajiwa kujadili hoja hii Jumatano watapata suluhu na hazina ya CDF kurejea. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.